Shilingi bilioni 200 zimetolewa tangu kuzinduliwa kwa bima ya SHA miezi 22 iliyopita, ila bima hii bado inakumbwa na deni la shilingi bilioni 26 kwa vituo vya afya. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii.
Tangu kuidhinishwa rasmi mwezi wa Oktoba mwaka 2024, bima ya SHA imezoa jumla ya shilingi bilioni 203.7 na kusambaza shilingi bilioni 178.4 kwa hospitali mbalimbali ili kufanikisha huduma za afya. Kufikia sasa, serikali imezoa shilingi bilioni 151 katika hazina ya afya ya jamii SHIF, ambapo shilingi bilioni 134.7 zimesambazwa kwa hospitali. Shilingi bilioni 8 zimezolewa katika hazina ya magonjwa sugu na huduma za dharura, ambapo shilingi bilioni 3.5 zimesambazwa kwa vituo vya afya. Vilevile, hazina ya afya ya msingi imezoa shilingi bilioni 27 ambapo bilioni 23 zimesambazwa, na hazina ya afya ya maafisa wa umma imejizolea shilingi bilioni 17.2 ambapo bilioni 16.9 zimesambazwa.
The counties, SHA owes them 4 billion. Tomorrow, counties might say, no, SHA owes us 10 billion, or 5 billion, or 6 billion, or 7 billion. The difference is they are counting the rejected, they are counting the return.
70% of health needs in this country are made and met at the primary healthcare level. SHIF is a contributory fund. You contribute to access the benefits.
Kufikia sasa Wakenya milioni 32 wamejisajili katika bima ya SHA, ikiwemo Wakenya milioni 1.2 wasio na ajira rasmi. SHA inatumia shilingi bilioni 3.6 kila mwaka kugharamikia matibabu ya Wakenya wasio na mapato.
From the formal sector, we get about 8 billion in contributions. These are the payslip people. From the informal sector, we get between 500 to 700 million. Again, it fluctuates. I want to insist, this fund is contributory. So the people who will get the benefit from that fund are the people who've registered for that fund and paid for that fund.
Afisa mkuu mtendaji wa halmashauri ya afya ya kidijitali Anthony Lenaira amesisitiza kuwa bima ya SHA hailipi asilimia 2 kwa kampuni mbadala, huku akisisitiza kuwa hospitali zinazowashawishi wagonjwa kulipa nyongeza ya asilimia 2 kwa halmashauri hiyo zinakeuka sheria.
Is SHA is not paying the 2% to any private organization. It pays to the Digital Health Agency. Digital Health Agency is a government institution. It's anchored under the Digital Health Act. Is that 2% legal? Yes. It is within the digital health regulation. First, no facility should charge the 2% to the patient. It's actually very clear, even our regulation, it's illegal.
Vilevile, Lenaira amesisitiza kuwa shilingi bilioni 104 katika mfumo wa kidijitali zitaangazia mifumo 43 kufanikisha msingi wa kidijitali kwa hospitali zote nchini na kuwa SHA ina mifumo miwili tu.
SHA only paid 25 shillings for any Kenyan who is covered under SHA for 1 year. That is the only thing SHA pays.
Madai ya uongo yenye thamani ya shilingi milioni 300 yamebatilishwa, ila SHA bado inadaiwa shilingi bilioni 5 na hospitali za kidini na bilioni 22 na hospitali za kibinafsi. Tangu kuzinduliwa kwake, bima ya SHA imepokea madai ya shilingi bilioni 104 ambapo madai ya shilingi bilioni 7.9 zimekaguliwa. Vilevile, akina mama milioni 1.2 wamejifungua kwa kutumia bima ya SHA. Elizabeth Atieno, TV47.